Na hii ndio ukweli, na hili ndilo anashika Boaz. Haitoshi nilete ujumbe mzuri sana uwafurahishe, kama katika kuhubiri kwangu hakuna nguvu inayotoa magonjwa, kama ujumbe na maneno yangu hayaleti nguvu ya kutoa magonjwa, kutoa mapepo, kutoa laana, kuharibu hila za shetani, kutoa mapepo, kutoa uchawi. Uchawi utoke usitoke? Laana zitoke zitoke? Kwa Paulo nilikuwa nawaambia, mimi sipo hapa kuhubiri tu niwafurahishe. Wapendwa, sijui kama na wewe umewahi kuhudhuria ibada za watu wanaochekesha. Sijui. Yuko hata mhubiri mmoja kwenye mitandao namuonaga anachekesha. Niliwahi kwenda kanisa moja mpaka nilishikilia mbavu. Yaani yule mhubiri anachekesha, lakini mpaka ibada inaisha umepata kitu kikubwa tu ni kwamba umefurahi. Sawa, kufurahi nako ni kuzuri, lakini haitoshi kufurahi peke yake. Lazima kuwe na nguvu ya Mungu, nguvu inayoharibu uchawi, nguvu inayoharibu magonjwa, nguvu inayoondoa laana, nguvu inayosababisha watu wawe matajiri, nguvu inayosababisha watu wakifanya kazi wapate pesa. Haleluya! Kwa Paulo ni kama ninamuona anajieleza. Anasema kuhubiri kwangu, rudia tena pale, rudia tena pale, kuhubiri kwangu.
Na neno langu na kuhubiri kwangu,
Neno langu na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi,
sio maneno ya hekima ya kushawishi shawishi watu, njoo kwetu, hamia kwetu, njoo kanisani kwetu.
bali
Kama hutaki overcomers, kwenda huku unakokuona kunafaa. Lakini mimi nazungumza nguvu ya Mungu. Kuna nguvu. Ndio siku moja nikasema hivi, ukimpeleka mtoto shule ambayo hiyo shule haifaulishi, wanafunzi hawafaulu, mtoto si ruksa kumhamisha. Sasa wewe utafikiri umepigiliwa msumari hapo. Mimi dini yangu kubwa sana. Hiyo dini yako inakusaidia? Kama inakusaidia endelea. Lakini kama ndio unasubiri kuzikwa, maana kuna wengine atakuzika nani? Kumbe unasubiri kuzikwa. Anza tena, kuhubiri kwangu.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima
Sio maneno ya hekima
yenye kushawishi akili za watu,
kushawishi shawishi akili za watu,
bali kwa dalili za Roho na za nguvu,
bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Endelea.
ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Katika nguvu za Mungu. Simama, piga ngumi hewani, sema nguvu za Mungu. Sema nahitaji nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Niwashinde wachawi wa mtaani. Niwashinde watu wenye maneno maneno. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nifanikiwe kiuchumi. Nguvu ya Mungu. Niyatoe magonjwa. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Inua mikono sasa, omba, tumwambie Mungu niwezeshe nisimame.